Basi asante sana ndugu yangu Shoboy Mnyama, asante sana. Basi Honest, asante sana Jackson Ebalagi kutoka Dar es Salaam, asante pia Isa Kishinda kutoka Marekani, asante pia Samson Elias Andrea, mkurugenzi wa Samswaga Electrical Contractor Company, huyu ni kutoka Mpanda, Tanzania. Na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia, ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Unasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amanio imekuwa hakuna. Mimi natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana vita vingemalizika jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu tunakumbushwa kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atabaki salama. Sasa kifupi ninakwenda kuzungumzia kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko ulimwenguni. Wako watu wanasema kwamba dunia ilikuwa tulivu sana baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945 kuisha, lakini pia wanasema wengine dunia ilikuwa tulivu sana baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1900 basi na 14 mpaka 18. Tulikaa kipindi fulani cha miaka kama 16 hapo mpaka tukaingia tena kwenye vita vya pili vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia alianzisha alikuwa ni Mjerumani kipindi hicho, nadhani kwa ni utawala wa kina William Kaiser. Lakini baadaye tena vita vya pili vya dunia vikaja kuanzishwa na aliyekuwa mbabe wa kivita, namzungumzia Adolf Alois Hitler, ambapo mataifa zaidi ya 32 yalishiriki kwenye vita vya pili vya dunia na watu zaidi ya milioni 57 wote hawa pia waliuawa, na zaidi ya watu milioni 20 hawa walipotea kusiko julikana. Vita vinasababisha watu kupotea wakati mwingine. Unapona vita mahali, fahamu ya kwamba kutakuwa na separation of families. Wapo watu watapotea mazima, hutakaowaone tena, hutakaoone kaburi lao tena. So vita vya kwanza watu karibia milioni 4 walipotea mpaka milioni 8 hawa hawakujulikana wamekufa au wapo hai. Na vita vya pili watu karibia milioni 20 walipotea, hawa hawakujulikana wamekufa au wapo hai. Sasa taarifa ni kwamba tangu mwaka 1945 kuisha kwa vita vya pili vya dunia na Adolf Alois Hitler kupotea kusikojulikana, tukashuhudia utulivu maeneo mengi duniani. Tukashuhudia utulivu maeneo mengi dunia, lakini ngilimbe ngilimbe na ngiliba ngiliba za hapa na pale ziliendelea kuwepo katika baadhi ya maeneo. Tulishuhudia pia upande wa Korea Kaskazini uliokuwa ukisapotiwa makuungwa mkono na Urusi pamoja na China, na upande wa Korea Kusini uliokuwa ukiungwa mkono na kusapotiwa kijeshi au kwa hali na mali na Marekani na mataifa mengine Umoja wa Ulaya, waliendelea kusuguana, wanaendelea kumang'anywana. Ndio kama mwanzo wa mataifa hayo kujitenga. Korea Kaskazini kabaki kivyake na Korea Kusini kabaki kivyake mpaka hivi tunavyozungumza sasa. Ni tangu mwaka 1950 mpaka mwaka 1953 ndipo vita vilipoisha, na wakatengeneza buffer zone, buffer zone yenye urefu wa kilomita 4, urefu wa kilomita 4 buffer, yani upana wa kilomita 4, sehemu ambayo inalindwa zaidi duniani. Buffer zone kati ya Urusi, kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, ni sehemu ambayo inalindwa na wanajeshi karibia milioni 1,400,000 mpaka milioni 1,800,000. Ndio mpaka ambao unalindwa na wanajeshi wengi zaidi, na ndio mpaka ambao umetegwa mitego mingi zaidi, ukiachilia mbali buffer zone ambayo Urusi ameitengeneza baada ya kuchukua Donbass, baada ya kuchukua Zaporizhia, baada ya kuchukua Kherson. Kuna buffer zone imejengwa pale yenye urefu wa kilomita 1000, yani kutoka hapa mpaka Mbeya, kilomita 1000. Hapa katikati kuna trenches, kuna Dragon Teeth, kuna mabomu hapa katikati ya kutosha, kuna ulinzi wa kutosha. Ndio hiyo Volodymyr Zelensky tangu mwezi wa 8 tangu mwezi wa 6 mwaka 2023 amekuwa akipambana kuvunja hiyo ngome ya ulinzi ya Urusi.
hiyo buffer zone ya ulinzi ya Urusi, lakini imeshindikana. Amepewa vifaru, imeshindikana. Amepewa vifaru bora zaidi duniani. Kumbuka Zelensky alipewa vifaru aina ya Abrams, alipewa vifaru aina ya Leopard, alipewa vifaru kama Challenger, alipewa kila aina ya silaha ili aweze kuvunja ukuta wa Urusi ambao ameuweka hapo Ukraine, lakini bado aliishia kupoteza maelfu kwa maelfu ya wanajeshi wake na pamoja na mamluki kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita ni washirika, vita ni malengo pia. Vita uwe na intelijensia bora, vita uwe na uchumi bora, lakini pia vile vita vinahitaji uwe ni mtu ambaye umedhamiria kweli, sio mtu wa kuungaunga kama ambavyo wanavyopanga. Yaani uwe na washirika wa uhakika. Ndio maana vita vya Urusi na Ukraine vimekuwa ni vigumu, sababu Ukraine ana washirika wa uhakika. Hebu jiulize, Ukraine angekuwa hana washirika na hebu jiulize Ukraine angekuwa Umoja wa Ulaya na Marekani hawamtumii kwa ajili ya kupigana, kwa sababu Ukraine pia anapigana vita vya kwake, anapigana vita vya watu wengine dhidi ya Urusi. Maana mpaka leo hii tunaingia mwaka wa tatu. Kwa usije ukachukulia poa na ukachukulia kawaida, ukaona labda ni lele mama. Vita si lele mama. Nakwambia vita ni kupigana. Maana ni kwamba mpaka sasa hivi Urusi anapambana sana. Urusi anatumia nguvu kubwa sana. Anatumia rasilimali watu, anatumia silaha, anatumia uchumi, anatumia kila kitu alichonacho. Kila kitu alichonacho Urusi anakitumia kuhakikisha kwamba anashinda vita dhidi ya Volodymyr Zelensky. Na hivi tunavyozungumza ni mwaka wa pili, tunaenda mwaka wa tatu sasa hivi tunavyozungumza, tangu vita hivyo vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2020 na mimi 2022. Natamani sana mimi vita vingeisha jana, lakini mimi nani leo nifanye hivyo kwa sababu wamekubaliana kutokukubaliana, wameona njia pekee ya wao basi na kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kumaliza tofauti zao. Na mimi katika ukuu wa Mwafrika nasema kwamba basi acha manyang'au waendelee kumalizana. Lakini kubwa kuliko ni upande wa vita ambavyo vinaendelea katika mji wa Kursk. Utakumbuka pia Zelensky alifanikiwa kulipua madaraja manne. Madaraja manne, na video za ulipuaji wa madaraja hayo na picha nimekuwekea katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Nimekuwekea video ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo Zelensky alivyofanikiwa kulipua madaraja manne katika mto Simi upande wa Kursk ndani ya Urusi, kitu ambacho Urusi alilaumu sana Umoja wa Kimataifa, alilaumu sana Marekani na Umoja wa Ulaya kwa kumsaidia kumpatia Zelensky silaha ambazo zinaharibu miundo mbinu ndani ya Urusi. Mbali na yote hayo ni kwamba asilimia kubwa ya Ukraine, asilimia 67 ya Ukraine yote, utakumbuka Ukraine ndio taifa la pili kwa ukubwa barani Ulaya, la pili kwa ukubwa barani Ulaya Ukraine, na ndio nchi ambayo pia ina watu wengi kidogo. Baada ya vita, kabla ya vita kuanza, Ukraine population ilikuwa ni watu milioni 44. Ni nchi ambayo ina rasilimali watu wengi, ni nchi ambayo ina madini ya chuma, ina madini ya chumvi, ina madini makaa ya mawe, ina gesi, ina vinu vya nyuklia. Ni nchi ambayo iko vizuri. Hata hivi tunavyozungumza ni kwamba taarifa zilizopo kwamba Zelensky amejaribu sana kuhakikisha kwamba anaweza kuvilipua vinu vya nyuklia, kukilipua kinu cha nyuklia ambacho kipo ndani ya Kursk. Utakumbuka pia wiki iliyopita Vladimir Putin alikuwa anajaribu kujenga vyumba ama kujenga nyumba zenye kuta nene kubwa kwa ajili ya kuweza basi kuwalinda ama kujikinga dhidi ya mionzi ya nyuklia in case Volodymyr Zelensky akalipua kinu cha nyuklia ambacho kipo ndani ya Kursk. Na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nipo tu hapa kwa ajili ya kukupa wewe taarifa na maarifa basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo, na ili pia kufahamu kile ambacho kinaendelea haswa huko ulimwenguni. Sasa ukiachia mbali na hayo, nikusomee kidogo tu kwa uchache kwa taarifa muhimu ambazo zinaendelea kile kule ulimwenguni kuhusiana na operation maalum ambayo Vladimir Putin ameamua kuifanya katika ardhi ya Urusi. Na mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba hali ni mbaya na Urusi ameongeza nguvu. Urusi ameongeza nguvu kwa maana kabisa kwamba hii ni michezo sasa ya paka na panya. Urusi hataki michezo ya paka na panya, ameongeza nguvu isiyo ya kawaida kuhakikisha kwamba jimbo la Kursk basi linakombolewa, na baadhi ya vijiji tumeona Urusi ameanza kufanikiwa kukomboa baadhi ya vijiji, isipokuwa kuna mapigano makali sana yanaendelea ndani ya mkoa wa Kursk huko Urusi. Video hiyo mapigano hayo nimekuwekea katika grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Niliwaambia kwamba kama uko tayari kujiunga katika grupu letu la WhatsApp utapiga 0762155025 kama uko tayari kujiunga. Tarehe 23 Agosti tunazungumzia mwaka 2024 ikiwa ni wiki ya pili, siku ya 18 tangu Ukraine ilipovamia mkoa wa Kursk, Urusi. Mapambano makali ya mtaa kwa mtaa bado yanaendelea ikiwa ni piga nikupige. Maana ni kwamba hali ni tete. Urusi ameongeza nguvu. Vifaa vingi vya kijeshi hasa vifaru vya jeshi la Ukraine vinaendelea kulipuliwa kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani kutoka upande wa Urusi. Mapigano yametapakaa maeneo mengi hasa maeneo ya mpakani na mipaka inayounganishwa vijiji kwa kijiji ndani ya Urusi. Kama Urusi ameongeza nguvu, hasa ameona kwamba hataki tena michezo ya paka na panya, anataka kumtoa maadui katika ardhi yake ambao wao wanachukua ni magaidi, na alisema Vladimir Putin kwamba magaidi adhabu yao ni kifo, magaidi waoe wope. Madaraja ya mkoa wa Kursk yameharibiwa, hivyo mapambano makali ni kati ya askari wa pande zote mbili waliopo katikati, hakuna kutoka wala hakuna kuingia. Ndo hali halisi ambayo inaendelea ndani ya mji wa Kursk. Madaraja yote yamelipuliwa, sasa ni mapambano makali, ni kufa kupona, hakuna kutoka hakuna kuingia. Na hii ni kutokana na hali ya mkoa wa Kursk kwa sasa. Urusi imeongeza mashambulizi makali ya anga kwa kutumia ndege za kivita, ndege zisizo na rubani. Hata hivyo, Urusi inafanya mashambulizi ya anga kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu hata askari wake wanaweza kudhurika ama kuuawa ndani ya taifa lake. Siku ya tarehe 22 Agosti 2024 Alhamisi, rais wa Urusi kupitia balozi wake wa Washington Anatoly Antonov alituma ujumbe kwa kuwa wote waliohusika na uvamizi wa Kursk wataadhibiwa vikali. Wataadhibiwa vikali. Mpaka kufika tarehe 22 Agosti, vyombo mbalimbali vya Urusi vinaeleza kuwa askari zaidi ya 3000 wa Ukraine wameshauawa katika mkoa wa Kursk, lakini kwa upande wa Urusi hajatolewa idadi ni askari wangapi wamekwisha kuuawa. Hiyo ndio hali ambayo inaendelea huko upande wa Urusi katika mji wa Kursk, kwamba hali sio hali, hali ni tete, hali ni mbaya kuliko kawaida. Hakuna kuingia, hakuna kutoka, kwa sababu madaraja muhimu ambao walikuwa wanatumia Urusi kuongeza wanajeshi ama kusupply vifaa ama chakula au mafuta yalilipuliwa madaraja manne, na aliyelipua sio mwingine ni Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo mapambano makali yako upande wa mpakani, hakuna kutoka, hakuna kuingia. Yaani hapaliki, hapapakuliki wala hapaliki chochote kile. Maana kwamba hali ni ngumu, mwendo ni ule ule,